Na mtazamaji, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya mwaka wa 2022 Mheshimiwa Wafula Chebukati akiwa na macommissioners wengine wanne hapo jana walikuwa wanatarajiwa wafike mbele ya komiti ambayo inaongoza mazungumzo ya kitaifa ambayo inaendelea sasa hivi kati ya serikali ya Kenya Kwanza na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Lakini habari zilichipuka baadaye na kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter, Mheshimiwa Wafula Chebukati alisema ya kwamba yeye pamoja na wenzake wengine hawatafika kwenye yale mazungumzo ambayo walikuwa wameitwa ili wakaulizwe maswali kadhaa, na alisema ya kwamba yeye hayuko tayari kuulizwa chochote kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2022 kwa sababu hayo ni mambo ambayo yalipita na kwa hivyo yeye hayuko tayari kuyazungumzia kabisa. Na kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja, mmoja wa viongozi wa ODM ambaye ni Philip Etale ameonyesha jinsi ambavyo hajafurahia baada ya Chebukati na wenzake kukataa kufika pale mbele ya ile komiti ambayo inaendeleza mazungumzo ya kitaifa sasa hivi. Na amesema ya kwamba Wafula Chebukati ni kama ameogopa yale maswali ambayo atakuwa anaulizwa kuhusiana na jinsi kura za mwaka wa 2022 zilifanyika pale Bomas of Kenya baada ya mgawanyiko kushuhudiwa kati ya wale macommissioners, kwa sababu kuna ile pande ambayo inasemekana ilikuwa na Cherera na pamoja na wengine, na kuna wale wengine ambao walisupport hizi kura za urais za mwaka 2022. Na hapo jana Cherera amezungumza na kusema ya kwamba walilazimishwa waweze kujiuzulu, bali haikuwa kwa hiari yao wenyewe kujiuzulu kutoka kwa IEBC na maisha yao yalikuwa hatarini, na ndio manake waliweza kujiuzulu. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.